Yanga kwa kuwa mabingwa msimu wa NBC. So mechi ya leo ilikuwa mechi ambayo ilikuwa ni mechi kubwa. Tumeona Mtibwa walipoteza mechi iliyopita, lakini Yanga pia walidraw wakati wanakabidhiwa ile kombe lao kule Mbeya. Lakini tumeona mechi ya leo imekuwa ni mechi ambayo ni ngumu kiasi fulani hivi baada ya kukosekana baadhi ya wachezaji wa Yanga, na hiki kikosi kingine kwa ndo kikosi cha pili nikasema, lakini kipindi cha kwanza hamkufanya vizuri, mmemaliza bila kufungana, mmeingia kipindi cha pili mmefunga goli kwa dakika ambazo zilikuwa zishaanza kuyoyoma. So kitu gani ambacho kimesababisha mpaka Yanga wametoka kwa goli moja bila?
Unajua cha kwanza hawa jamaa wamefight sana. Ujue kwanza kukaa bila kufungwa na timu zote, na wakati timu zote zishapigika dunia nzima, Yanga peke yake ndio haijafungwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni the way wamecheza, the way wamekimbizana. Kwa matokeo ya leo kufunga goli moja pia tunashukuru Mungu, sababu bado tumeendelea na rekodi yetu ya kutokufungwa. Umeelewa? Kuhusu swala la Mayele, naona watu wengi wanazungumzia kuhusu Mayele kutokufungwa. Kwanza kama mliangalia vizuri, Mayele alikuwa anakamiwa. Yaani walikuwa hawataki, unajua labda watu wamepanga, wameamua kwamba wamkabe sana Mayele ili Mayele asifunge achukue Mpore. Hilo hatujui, tunazungumza tu sababu ya ushabiki na the way tunavyoona. Mayele amekuwa ni mtu hatari na ndo mtu anaongoza kwa kukabwa na mtu anaongoza kwa kunyimwa. Kama leo naona goli lile kachomoka katikati, clear goal, refa kazingua. Ni kutokana na ile labda wanataka Mpore ndo achukue, ila ongera kwake Mpore sababu ni Mtanzania mwenzetu, ila sisi tumechukua kombe na sisi ndo mabingwa, hawatuwezi. Yanga Haifungiki.
Yanga we!
Yanga Yanga we!
Haifungiki. Haifungiki.
Yanga Yanga we!
Haifungiki. Haifungiki.
Lakini imekuwa kwamba kikosi cha leo kimekuwa dhaifu sana. Baadhi ya wachezaji wako kama kina Aucho, kina Bangala wamesema kwamba hichi kikosi sio kikosi ambacho kinaweza kikawapa ushindi Yanga. Ndio maana hata baadhi ya mashabiki walikuwa wapo kimya sana mpaka goli imekuja kufungwa. So unalizungumziaje kutokana na kikosi hiki dhaifu?
Yaani ukiona mtu amesajiliwa Yanga, jua huyo mtu sio dhaifu. Kwa hiyo ndugu mwandishi, kata hiyo kauli ya kusema sio nini, hao wachezaji ni madhaifu, wachezaji wote ni mafaita. Ndio maana mpaka sasa hivi hatujafungwa. Hatujafungwa. Ingekuwa ni kikosi dhaifu tungepigwa bao. Lakini umeona mabeki wanavyokoa, umeona sijui, yani Yanga ni raha. Kwanza sasa hivi watu 356 wamepona ukimwi kwa kuangalia game za Yanga na watu sasa hivi hatushangilii oyo ni Yanga Yanga we Umeona eh?
Haifungiki. Haifungiki.
Yanga haifungiki. Dunia kati Sacramento, punda wa Bwana. Shetani alaaniwe afe tule bata. Urra, chalia chuga dingima ushauri Masai nyeupe. Hawajaionaga hizo mapigo za Yanga dunia nzima. Ndugu mwandishi wewe mwenyewe unazungumziaje? Dunia nzima Yanga ndo timu pekee hajaifungwa. Yanga Yanga we!
Haifungiki. Haifungiki.
Tuendelee na maswali bana mtangazaji.
Pia Jumamosi mnaenda kucheza fainali na Coastal Union.
Mwandishi mwenyewe sasa hivi ana furaha
Una kipi cha kuzungumza?
Kuhusu na game na Coastal Union, cha kwanza tu ni wachezaji warudishe ile morali ya mwanzo, alafu ndio maana umeona game ya leo wamerelax kwa sababu ile ni fainali. Umeona? Kwa hiyo kikosi kamili cha fainali ni Jumamosi. Kwa hiyo Jumamosi kama kawaida yetu, Coast nawaambia, ingawa ni timu yangu ya pili, mimi naipenda Coast kwa sababu ya ndugu yangu Bin Slum. Kikosi cha pili kile cha Coast tutawafunga, yani tutawatandika. Maana wale ni watoto wetu vibao kama tulivyowatandika mwanzo. Yaani watachezea makofi.
Na pia tumeona wapinzani wenu ya nani Simba jana wametambulisha kocha mpya. Unalizungumziaje?
Nazungumzia kwa sababu sijafuatilia CV zake na nisiwe muongo, tukutane kwenye pitch ndo tutakuja kumjudge baadaye. Sasa hivi nikizungumza au mtoto atakazungumza atazungumzia kishabiki. Sasa hivi iko hapa ati.
Masai nyeupe.
Sasa hivi tunazungumzia mpira.
Masai nyeupe. Maliza.
Umeelewa mjomba? Tunazungumzia mpira. Kwa hiyo hatujamuona yule kocha na hatujaangalia usajili wao.
Maliza Masai nyeupe.
Alafu waambie kabisa sasa hivi wanasajili bila kocha. Wasije wakalalamika. Manake kipigo cha mbwa koko au cha paka aliyekunya kwenye unga ndo tutakachowatandika.
Hapo asante.
Asante pamoja sana.